Mtazamaji, mbali na siasa, idadi ya watu wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili kutokana na msongo wa mawazo inazidi kuongezeka duniani, huku wengi wao wakijitoa uhai. Na sasa washikadau katika kaunti ya Busia wameanzisha mikakati ya kutafuta suluhu la kudumu. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Edna Munyei.
Haya yamebainika wakati wa mkutano wa kujadili mbinu za kuzuia visa vya watu kujitoa uhai ambao ulioandaliwa katika shule ya msingi ya Emirikwai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, chini ya ufadhili wa shirika la FEEDS na idara ya afya kaunti ya Busia. Kwenye hafla hiyo, afisa wa idara ya afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Busia, Javan Olocho, amefichua kuwa hospitali hiyo imepokea jumla ya visa 134 vya watu waliojaribu kujitoa uhai tangu mwaka jana, huku wengi wakiwa na matatizo ya msongo wa mawazo.
Trend za magonjwa ya akili ni kwamba vile mwenzangu amesema ni kwamba saizi ni viwango za 800,000 kila mwaka ambavyo huwa wanachukua uhai kulingana na takwimu za WHO. Hapa kwa hospitali yetu ya rufaa ya Busia mwaka jana 2022 tulikuwa na visa 54, tukavishughulikia tukapoteza visa 7. Mwaka huu kuna visa za kujitoa uhai 80 kufikia huu mwezi umekwisha wa August. Tumewasaidia isipokuwa tulipoteza visa 9.
Kulingana na Eric Neto, mwanasaikolojia kutoka shirika la FEEDS na mkurugenzi wa shirika hilo Roslyn Wandaki, asilimia kubwa ya watu wanaoathirika na matatizo ya afya ya akili na kujitoa uhai ni wanaume kutokana na hulka ya kuvumilia matatizo yao.
Umeona kwamba kulingana na jinsia wanaume wengi wanajitoa uhai kuliko wanawake. Tunaona kwamba ni mienendo na tabia zetu kwamba wanawake wako uhuru sana kujieleza wakati wako na msongo wa mawazo, wakati wako na kusononeka kwa mawazo, lakini wanaume kuna ile tunaita our way of life, our culture, kwamba unajikaza kimwanaume.
Na pia tumeweza kuweka wamama ambao hawako katika, ambao wanakaa nyumbani katika vikundi tofauti tofauti na kuwafanyia empowerment, ambapo tunajua ya kwamba at least saizi wanaweza jimudu katika maisha, unlike hapo kitambo ambapo walikuwa wanakaa wanangoja wazee wao wakuje ndio washughulikie familia.
Baadhi ya waathiriwa wa msongo wa mawazo katika kaunti ya Busia wanaelezea taswira ya hali iliyowakumba kabla ya kupata ushauri kutoka shirika la FEEDS.
Lakini baba alipoingia hakuyasikiza yale maneno nilikuwa nasema. Alizidi kunikemea kwamba wewe mtoto unatakana uheshimu mama yako. Nikamuuliza nimefanya nini mbele ya mama, na yeye alizidi kunikemea hivyo. Hiyo ndio wakati nilitafuta mafuta na nikasema sina haja ya kuishi, nijimwagie mafuta na nife.
One of the challenges was marital conflict that happened at my home. I used to see everything when my parents had a disagreement. These things were always depressing me and they even affected my performance at school and even at home. My life had become so unbearable that I even went to the extent of taking my own life. I had no one who I had trust by then.
Kutokana na hayo, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amefichua kuwa wamenuia kuboresha idara ya afya ya akili mbali na kuajiri wataalam zaidi.
Na pia katika hiyo referral saa hii tunafanya mikakati ya kupata psychiatrist. Psychiatrist is at the consultant level. Right now we just have psychiatric nurses and counseling psychologists. Nataka kuweka psychiatrist ambaye ata establish kabisa hiyo unit na iwe na nafasi yake katika hospitali, na tunataka kuongeza wafanyikazi ya hiyo idara na kuwapa vifaa vya kutosha ambavyo vitawasaidia kufanya kazi yao. La pili na muhimu ni kuhakikisha kwamba kama FEEDS hawa na wenzao wengine ambao wanafanya hii kazi inahitaji ushirikiano mkubwa.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.